Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waandishi wa habari, leo kwa mara nyingine tena tuko katika ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mbeya, ambayo rasmi ni ofisi ya shekhe wetu wa mkoa, Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha. Tumewaiteni kwa ajili ya tangazo muhimu ambalo linahusiana na Uislamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hakika wito huu ni wa shekhe wa mkoa, nami si mzungumzaji, bali mzungumzaji ni shekhe wa mkoa. Baada ya kuyasema hayo, namkaribisha shekhe wa mkoa ili aweze kuongea nanyi waandishi wa habari na kwa niaba yenu kuongea na hadhira yote ya Waislamu wa mkoa wa Mbeya na hususan Tanzania. Shekhe, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwa ujio wenu na mwitikio wenu wa haraka katika jambo hili na mwitikio wenu katika mambo tofauti inaonyesha namna gani mnavyojali umuhimu wenu katika kuitumikia jamii. Ndugu waandishi, lengo la mwito wetu kwenu leo katika ofisi hizi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya ni kuwapeni taarifa maalum na taarifa ya furaha ambayo kila mwaka Waislamu tunakuwa nayo katika mwezi kama huu wa kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Rabiul Awwal. Ni mwezi ambao tunakuwa na furaha tukikumbuka mazazi ya mtume wa mwisho Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kupitia kwake Mwenyezi Mungu alijalia kuufikisha Uislamu hapa duniani, na kama ambavyo kila mtu anajua namna ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechangia pakubwa katika masuala tofauti ya kidunia. Hivyo basi, baada ya tukio la tarehe 15 mwezi huu kule Geita la maadhimisho ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadhimisho ya kitaifa, sisi katika mkoa wa Mbeya tunayo furaha kubwa kuutangazia umma wa mkoa wa Mbeya na pia kuitangazia nchi nzima yetu ya Tanzania kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 2024 tutaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio ambalo litafanyika katika wilaya ya Mbeya vijijini, eneo la Mbalizi, katika sehemu ya msikiti maarufu wa wilaya ya Mbalizi ujulikanao kama msikiti Mkongwe. Katika tukio hilo kutakuwa kuna mambo tofauti yatafanyika kabla ya maadhimisho, kilele cha maadhimisho hayo tarehe 28, tarehe 27 mwezi wa 9 2024, siku ya Ijumaa. Baada ya swala ya Ijumaa kutakuwa kuna ziara ya kuzuru makaburi ya mashehe wetu na wazee mbalimbali pale Mbalizi, na baadaye kutasomwa dua, kutasomwa khitma kwa ajili ya watangulizi wetu hao ambao wamefanya kazi kubwa sana ya Uislamu katika mkoa wetu. Ikumbuke kwamba pale Mbalizi ndipo lipo kaburi la Sheikh Hamza bin Mwanzago, mwanazuoni mkubwa ambaye alitoka mkoa wa Tanga, alikuja Mbeya miaka ya 1800 na kitu, na alifanya kazi kubwa ya Uislamu katika mkoa huu akianzia wilaya ya Rungwe kisha akawa maeneo ya Mbalizi. Mwanazuoni huyo mbobevu ambaye alikuwa mbobevu katika elimu ya dini ya Kiislamu, alikuwa mbobevu pia katika elimu ya kisekula, kwani historia inaonyesha alikuwa mjuzi mkubwa wa lugha ya Kijerumani. Ikumbuke kwamba baada ya mkutano wa Vienna mwaka 1885 kule Ulaya wa kugawana makoloni, nchi yetu ya Tanzania ilipewa Ujerumani awe mkoloni wake au mtawala wake, wakati huo ikiitwa German Ost Africa. Kwa hivyo shekhe wetu Sheikh Hamza alisoma Kijerumani na mambo mengi yaliyokuwa yakihusu jamii ya Kiislamu yakihitaji lugha ya Kijerumani alikuwa yeye ndiyo anayeshughulikia wakati huo. Kwa hivyo Sheikh Hamza kaburi lake liko pale, na alhamdulillah Mkoa wetu huu harakati zimefanyika kubwa na mashehe wengi wakubwa wamepita. Sheikh Abdalla Faris, mwanazuoni mkubwa wa Zanzibar, Tanzania, Afrika Mashariki na Omani, au tunaweza kusema ni mwanazuoni mkubwa wa kidunia. Yeye amefika Mbeya hapa. Wanazuoni wengine wengi wameshafika Mbeya hapa, na tuna historia hata ya mihadhara mingi iliyofanyika Mbeya hapa ya kidini, kwa maana ya mihadhara ya dini tofauti ilifanywa na mashehe mbalimbali ambao kwa bahati leo tunaye mzee Hamis Mokiwa ataeleza vizuri harakati hizo zilivyoanza na wangapi walipita hapa. Kwa hivyo kwa ufupi niseme kwamba tumeamua kufanyia Mbalizi kuenzi historia kubwa ya Uislamu ambayo kitongoji cha Mbalizi kimebeba uwepo wa msikiti mkongwe pale ambao umejengwa takriban mwaka 1800 na kitu. Ni mmoja kati ya misikiti mikongwe sana mkoani kwetu, ukiwa sambamba labda kuzidiwa kiasi na msikiti uliopo Masasi katika kata ya Chimala ambao wenyewe ni chini ya hapo zaidi. Tuna misikiti mingine ya siku nyingi kama msikiti wa Mwaya mwaka 1915, msikiti wa Chunya mwaka 1930 na mingineyo, hali ambayo inaonyesha namna gani Uislamu una historia iliyozama sana katika mkoa huu wa Mbeya, na Uislamu harakati zake zimeanza siku nyingi sana. Ndugu zangu, miongoni mwa matukio yatakayokuwepo katika hafla hiyo ya Maulidi ni matembezi ya Zafa, matembezi ambayo yataanzia katika msikiti mkongwe kisha kupita katika mitaa tofauti ya mji wa Mbalizi, na hatimaye mapokezi hayo yatapokelewa na shehe wa mkoa wa Mbeya katika msikiti mkongwe wa Mbalizi. Na vile vile kutakuwa na maonyesho ya baadhi ya taasisi za fedha, baadhi ya benki zitakuwa pale. Kutakuwa kuna uchangiaji wa damu, damu salama, kwa sababu tukio lile ni tukio la bwana mkubwa ambaye alikuwa akijali mno masuala ya kijamii, akijali utu, akijali afya na mambo tofauti. Kwa hivyo kutakuwa kuna tukio la uchangiaji wa damu salama ili kuiokoa jamii nzima kwa ujumla wake. Tarehe 28 mwezi wa 9 kama nilivyosema, ndio itakuwa kilele chenyewe cha Maulidi, na maulidi hayo yataanza saa 2:30 usiku katika viwanja vilivyopo pembezoni mwa msikiti mkongwe wa Mbalizi. Na msikiti huo mkongwe pia utakuwa na tukio la aina yake. Kuna ukarabati mpya au ujenzi mpya wa msikiti mkubwa zaidi ya ule wa zamani ambao sasa hivi umefikia hatua kubwa ya mbele. Kwa hiyo kutakuwa kuna uzinduzi rasmi wa msikiti huo mpya ambao umejengwa ikiwa ni badala ya misikiti iliyokuwepo kabla yake. Kwani historia inaonyesha kwamba miaka 1800 na kitu kulikuwa kuna msikiti mdogo tu au misikiti midogo iliyoezekwa kwa majani, lakini kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda msikiti mkongwe ulikuwa ukibadilika hatua kwa hatua. Hivyo jengo ambalo lipo sasa hivi pale ambalo ni sio jengo la asili kabisa kabisa, nalo pia litaondoka. Imejengwa sasa jengo lingine kubwa kwa ajili ya msikiti huo na litafunguliwa siku hiyo, litazinduliwa insha Allah. Ndugu Waislamu, hatuwezi kwa namna yoyote ile kuizungumzia dini ya Kiislamu bila kumtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Uislamu sio Uislamu bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tuna deni kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo ametufanyia. Maisha yetu ya kila siku yanaambatana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia tunapoamka asubuhi hadi usiku tunapolala. Hivyo nitoe mwito kwa Waislamu wote kwa mara nyingine mkoani kwetu na hata nje ya mkoa wa Mbeya, tujitahidi sana kumiminika kuhudhuria hafla hiyo kubwa, kuhudhuria kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhudhuria katika kumbukizi hizi kubwa za uzawa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikieleza haya vile vile niseme kwamba hali ya matayarisho inakwenda vizuri na kwa kiwango kikubwa matayarisho nadhani yanafikia zaidi ya 90%. Kwa hivyo matayarisho ni mazuri. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anataka kuja atakuja na atapata makaribisho mazuri na matayarisho yaliokuwa mazuri kabisa atayapata. Na hata kama mgeni atakuja katika ile hali ya kidesturi ya ukarimu wa watu wa Mbeya, kwamba atapata ukarimu mkubwa. Mkoa wa Mbeya umekuwa ukiwakarimu watu tofauti, mashehe tofauti wa kigeni wanakuja kutoka sehemu tofauti, wanapokelewa, wanafanyiwa ukarimu kiasi kwamba wakarimu sana.
Na itakuwa ajabu kwamba kama kuna watu kutokana na ukarimu na utulivu wa watu wa Mbeya kuweza kuwapandikizia maneno ambayo si sahihi kwa mkoa wao wa Mbeya. Utulivu wa watu wa Mbeya ni hekima na busara ambayo Waislamu wa Mbeya wanayo. Lakini watu wa Mbeya wana yao, wana historia yao wanaijua, na hakuna anayeweza kujua historia ya Mbeya kuliko Waislamu wa Mbeya wenyewe. Wanaijua vizuri historia yao, historia ya dhahabu, historia iliyokuwa kubwa. Ikumbuke kwamba mmoja miongoni mwa mashehe wakubwa wa Tanzania, Sheikh Amrani Kilimile, ni mzao wa Mbeya, alizaliwa Mbeya na alifanya kazi kubwa ya Uislamu, kutumikia Uislamu katika nchi ya Tanzania. Sasa Mbeya ina historia ndefu na Uislamu, na watu wa Mbeya wamefanya mambo mengi kwa dini ya Kiislamu na katika mkoa wao, na mengi wanayafanya. Hali ilivyo ya maendeleo ya Uislamu katika mkoa wa Mbeya, Waislamu wenyewe wa Mbeya wameisukuma tayari. Katika miaka ya 2000, mwanzoni mwa 2000, mji wa Mbeya mjini peke yake kulikuwa kuna misikiti zaidi ya 20 ambayo ilikuwa imetamalaki na imeenea mjini Mbeya, na inaonyesha namna gani Waislamu wa Mbeya walivyokuwa wakifanya harakati. Kuna misikiti katika barabara ya kwanza, hakutuna msikiti katika barabara ya pili eneo la Soko Matola, lakini barabara ya kwanza tuna msikiti. Na itakuwa ajabu mtu ataje kwamba kuna msikiti katika barabara ya pili eneo la Soko Matola. Hatuna. Tuna msikiti barabara ya kwanza, tuna msikiti barabara ya nne, tuna msikiti barabara ya tano na tuna msikiti barabara ya nane katika eneo la Soko Matola. Na misikiti hiyo ilikuwepo toka miaka ya mwanzoni ya 2000. Msikiti wa Mafiati, msikiti wa Block Q kwa Imamu Eliasa, msikiti wa Airport ya zamani, msikiti wa Nzovwe, misikiti miwili ya Iyunga, mmoja ukiwepo ndani ya shule ya sekondari ya Iyunga na mwingine ukiwa nje ya pale katika kitongoji cha Iyunga. Kwa hivyo ni jitihada kubwa ambazo wanambeya wamekuwa wakizifanya kwa muda mrefu, na hata yale matunda yanayoonekana sasa hivi na yaliyojitokeza yamekuwa yakifanywa yakipiganiwa na wanambeya wenyewe na wameyafanya sana. Na nisizungumze mengi, kwa bahati hapa leo tunaye Mzee Hamis Mokiwa, mmoja wa watu ambao walikuwa wakazi wa Mbeya, mmoja wa watu ambao walikuwa wakihangaika sana katika kufanikisha au katika kusaidia maendeleo ya Uislamu katika mkoa wetu, na mmoja wa watu ambao wameshiriki katika mambo tofauti ya mihadhara na mikongamano ndani ya mji wetu wa Mbeya. Nitoe fursa pia kwa Mzee Hamis Mokiwa ili tuweze kufaidika na madini aliyonayo kwa harakati kubwa ambazo amefanyia Uislamu na kwa harakati kubwa ambazo Mzee Hamis Mokiwa anafanya kwa ajili ya Uislamu. Kwa bahati mbaya nasema kwa sisi watu wa Mbeya, Mzee Hamisi sasa hivi hayupo Mbeya, lakini yupo Dar es Salaam, lakini tunamshukuru jinsi ambavyo anaikumbuka Mbeya na anafanya ziara za mara kwa mara kuja Mbeya. Karibu sana Mzee Hamis Mokiwa uweze kuzungumza na Waislamu na waandishi wa habari waliopo hapa waweze kusikia. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, waumini wenzangu, mashehe, katibu pamoja na kadhi wetu wa mkoa wa Mbeya na waumini wote kwa ujumla ambao watasikia kupitia taarifa hii ya vyombo vya habari. Kwanza natoa shukurani za dhati kwenu kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kupitisha mawili matatu ambayo pengine yakawa na manufaa zaidi katika Uislamu. Ndugu zangu, mashehe zangu, nimetembelea mji huu wa Mbeya kwa ajili ya harakati za dini. Shekhe wangu, shekhe wa mkoa, umeligusa tukio ambalo zito, umeligusa jambo ambalo zito, na mimi ndio nilikuwa kiongozi kwa wakati huo tunafanya harakati, si lingine bali ni la mihadhara. Nimefanya mihadhara mkoa wa Mbeya na vitongoji vyake. Ndugu zanguni, kwa ukweli swala hili kuna haja ya kuiomba serikali ilirejeshe, kwa sababu ndilo swala linaloleta nidhamu kubwa katika nchi. Nakumbuka tulipokuwa tukifanya mihadhara hapa, kuna faida tatu zilipatikana kubwa.
Ndani ya Uislamu na pia katika jamii nyingine ambazo si za Kiislamu, maadili yanaporomoka. Sasa kwa kutumia nafasi hiyo, na mimi ndio maana natia msisitizo sana swala la mihadhara ni bora liangaliwe tena serikalini. Mihadhara ilileta mshikamano, ilileta udugu, pia ilisababisha hususan katika dini yetu kusonga mbele, badala ya kuangalia taasisi, badala ya kuangalia madhehebu, lakini Waislamu tulishikamana kwa jambo moja la kidini. Kwa maana hiyo, napenda tena kuomba, nawaombeni sana viongozi wangu mlioko mezani, wachukue nao kama agenda kufikisha mamlaka za juu, ili zile mamlaka ziweze kuliangalia swala la mihadhara. Achana na mihadhara ambayo wakati mwingine inaweza kuwa jambo la kihuni. Wale wanavuruga ukweli, kwa sababu tamko lililotoka kwenye muhadhara sio la kumtuma sisi, bali la kile kitendo alichokifanya hakikuwa kizuri, sio chenye heshima ndani ya taifa, ndani ya waumini, lakini vile vile kijamii. Lakini yule mzee alitoa sifa kubwa sana katika Uislamu kwamba na yeye, yani kama polisi, kama serikali ilichukua ujumbe huu kwamba muhadhara ni moja ya mafundisho katika dini. Sasa kwa nafasi hii narudia tena, mashekhe, sina mengi ya kuongea isipokuwa naomba ujumbe huu muufanyie kazi. Muhadhara umefanya kazi kubwa sana. Wako vijana walisilimu, wako vijana waliacha matukio mbalimbali ya kifedhuli, na sasa hivi tunao misikitini wanafanya ibada, na nina imani na pengine hata kama si Muislamu kule aliko naye amekwenda kwenye mambo yake, amekwenda kushiriki ibada, hahusiki tena na mambo yale matukio yasiyofaa. Kwa hiyo turuhusiwe kutangaza dini ya Kiislamu kwa kistaarabu, lakini turuhusiwe tuitangaze dini yetu kama kawaida kupitia vitabu vyote vinne: Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Baada ya kumaliza kusema hayo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kuondoka Sheikh Hamisi, nilikuwa na maswali mawili matatu ambayo pengine kwa faida ya wasikilizaji. Wewe umekuwa ukishiriki mihadhara kwa muda mrefu katika jiji hili la Mbeya na miji mingine ya karibu. Je, unafahamu chochote kuhusiana na kusilimu kwa mhadhiri maarufu aliyekuwepo hapa Mbeya akiitwa Mwashilindi?
Nafahamu moja ya matukio makubwa ambayo Uislamu ulipata hadhi kubwa ya kusilimu kwa Bwana Mwashilindi. Bwana Mwashilindi awali alikuwa upande wa wenzetu, si Muislamu, lakini alivutika sana na mihadhara hapa mjini. Tumeenda naye maeneo mbalimbali kuuliza maswali na kutaka kujua, na maswali mengine alikuwa akiuliza kwa faida ya wenzake, nao wajue kwamba hii dini ni dini ya haki, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tulikwenda katika muhadhara Nzovwe. Huyu bwana kulingana na maswali yaliyoulizwa akashiba na akaamua kusilimu, akawa Muislamu.
Tunashukuru sana. Je, katika wahadhiri wetu wa Tanzania ambaye siku hiyo alikuwepo wakati anasilimu ndugu yetu Mwashilindi, unamkumbuka alikuwa nani? Kwa sababu umesema ulikuwepo siku hiyo.
Naam. Ni muda mrefu kidogo katika kulizungumzia hili, hata ya kusilimu Mwashilindi. Mimi nakumbuka Nzovwe, lakini hamasa ilianzia msikiti wa Kibonde Nyasi Uyole. Sasa sijajua kule Uyole, kama ni Uyole alikuwa ni Bwana Sule, kwa maana Bwana Sule yeye ndio aliyempa maswali mazito sana, lakini kama akusilimu pale, basi alikuja kusilimu Nzovwe, kwa maana Nzovwe kulingana na maswali ya Uyole Mengine yalipelekea huyu bwana kujishawishi, yani kujiuliza kwa wingi. Kwa hiyo akaja akasilimu. Kama si Uyole basi alisilimu Nzovwe, kama ni Nzovwe basi aliyemsilimisha ni Ali Kadogo.
Tunashukuru kwa sababu unasema alishiriki Ali Kadogo. Nyinyi zamani mlikuwa mnafanya mihadhara. Je, zamani wakati mnafanya mihadhara hiyo mkiwa na Mwashilindi na kabla Mwashilindi, mlikuwa katika mihadhara yenu mnafanya pamoja na uuzaji madawa?
Hapana, haijawahi tokea hata siku moja kuuza dawa yoyote iwe ya asili wala dawa za aina yoyote, isipokuwa shughuli yetu moja tu ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Na katika ukiangalia tofauti ya mihadhara ya zamani ambayo nyinyi mlikuwa hamuuzi madawa na mlikuwa mkimtangaza Mungu, na tija ya wakati ule ukiangalia ilikuwa kubwa au ilikuwa ndogo?
Kidini ilikuwa ni tija, tena ni faraja kubwa mno, kwa maana kwanza iliweza kuwakutanisha Waislamu na wasio Waislamu kukaa pahala pamoja, iwe kuzungumzia swala la dini na pengine kuzungumza masuala mengine ya aina mbalimbali kama jamii moja. Kwa hiyo ilileta faraja kubwa sana.
Na zama zetu hizi mihadhara mingi imekuwa ikichanganya na mambo ya kuuza madawa. Unafikiri kwa nini watu wameamua kuchanganya na madawa badala ya kumtangaza Mungu peke yake?
Ni maslahi binafsi, kwa sababu viongozi hawa watu wetu wa mihadhara kwa sasa hivi hawana ajira. Kwa hiyo ni moja ya ajira inakuwa ni kujitafutia riziki kama hiyo. Hizi ni njia za halali tu.
Tunakushukuru sana Mzee Makiwa kwa mchango wako katika suala hili. Mwenyezi Mungu akubariki. Ndugu watazamaji, huyu ni mmoja katika wahadhiri wakubwa kabisa waliowahi kuwepo hapa Mbeya, ambaye kwa sasa hivi hayupo jijini Mbeya, yupo na makazi yake Dar es Salaam, lakini amekuwa na hamu mara kwa mara kutembelea jiji la Mbeya na kuangalia Waislamu ambao wengine aliwasilimisha na wengine walikuwa wapo. Baada ya kuyasema hayo, nairudisha maiki sasa kwa Sheikh wa mkoa ili amalizie.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani mmefaidika mengi toka kwa mzee wetu Mzee Hamis Mokiwa akiyazungumzia mengi yaliyotokea, yaliyojiri katika mkoa wetu wa Mbeya katika mambo mbalimbali ya uendelezo wa dini. Na mimi kama nikiwa kiongozi mkuu wa Waislamu mkoa wa Mbeya, shehe wa mkoa, naomba ni mweleze mzee wangu kwamba serikali yetu ni serikali rafiki, na ama kuhusu swala la vibali, serikali yetu pale ambapo taratibu sahihi zinafuatwa basi vibali hutolewa. Tatizo lingine ni kwamba sisi wenyewe wakati mwingine Waislamu tumekuwa hatufuati taratibu stahiki. Miongoni mwa taratibu stahiki ambazo serikali hupenda kufanyia kazi ni kwamba kila chombo kinachosimamia jambo fulani, basi maombi yakifanyika lazima yapitie katika chombo kile. Muislamu anapokuja katika mji wa Mbeya kwa mfano, au mkoa wa Mbeya, anataka kufanya masuala yanayohusiana au yaliyomo katika dini ya Kiislamu, basi sehemu ya yeye kupita ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya. Hivyo hiyo iwe ni Mbeya, iwe ni mkoa wote mwingine hapa nchini au taifani, basi lazima afike BAKWATA. Ndio pale sasa BAKWATA watamsikiliza yale anayotaka kuyafanya, watakaa naye, watashauriana naye, watajengana, na baada ya BAKWATA kujiridhisha kwamba yale mambo ni sawa, basi BAKWATA bila ya kusita hutoa barua kuipeleka serikalini ili aweze kwenda kupewa vibali. BAKWATA ni chombo kikuu cha Waislamu, na BAKWATA kama ni chombo kikuu pia ni chombo muhimu katika kusimamia mambo ya Kiislamu na pia kusimamia hata amani ya nchi, kwa sababu chombo kama hiki kisipokuwa makini hata amani ya nchi inaweza kuvurugika. Kwa hiyo BAKWATA kimekuwa kiangalia vizuri ili kuangalia kuona kwamba haya mambo ni stahiki. Yatakapokuwa stahiki, basi haisiti, BAKWATA inapeleka barua serikalini ili serikali waweze kutoa kibali kama ambavyo wataona kwa yule ambaye au taasisi ambayo ina maombi hayo. Jambo wakati mwingine linakuwa Si nzuri au linaweza likaleta usumbufu kwa taasisi au mtu ambaye anataka kuomba, amekuja ni Muislamu na mambo ya Kiislamu hajapita kuwaona Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, basi hatimaye anaweza kupata usumbufu huko aendako. Kumbe njia aliyopita alikuwa anataka kupita njia ya mkato baada ya kufuata njia ndefu ambayo ni sahihi na inaweza kumfikisha haraka, basi anaweza kupata usumbufu huko. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kuungana nasi siku hii ya leo ambayo niite ni siku kubwa kwa sababu ni siku ambayo tunatangaza maadhimisho ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu, mwalimu wetu, kiongozi wetu mkuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Pamoja na kwamba bado tupo katika mchakato wa kujaribu kuiandika au kuipanga ipasavyo historia ya Uislamu katika mkoa wa Mbeya, lakini vielelezo au vyanzo mbalimbali ambavyo tunakwenda navyo vinaashiria kwamba toka miaka 1700 na kitu Uislamu ulikuwa umeingia katika mkoa wetu. Hayo tumeyapata tukiongea na wazee tofauti ambao wengine wamefariki. Na mzee Njalikwao alifariki mwaka juzi akiwa na miaka 100 na kitu. Wakati huo tukifanya naye mahojiano Chimala, alituhadithia kuhusu msikiti wa Masasi ambao nimeugusia hapo. Msikiti wa Masasi kwamba ni msikiti ambao wa siku nyingi mno, na katika maelezo yake inaonyesha kama ni miaka 1700 na kitu. Na msikiti ule pale ambapo upo sasa hivi eneo la Masasi, yani ni pale ukifika kata ya Chimala, kulia kuna hospitali ya Chimala Mission, kushoto kuna barabara inakatisha unaelekea huko. Pale ulipo sasa hivi sio ulipokuwa awali. Awali ulikuwa ndani, na kule ndani baadaye ilikuja kuwa shamba la mzee wetu, tunaweza kusema ni mzee wetu, mzee mmoja mwenye asili ya Kiasia, marehemu sasa hivi mzee marehemu Yusuf Mia, baba wa mzee wetu mwingine Abdul Satari Yusuf Mia. Yeye mzee Yusuf Mia alinunua kule shamba. Kwa hiyo alipoweka shamba na msikiti ulikuwepo kule, lakini baadaye baada ya kuuza shamba likanunuliwa na mtu mwingine, mfanyabiashara Kanjilalji aliyopo hapa mjini. Yeye alionelea msikiti sasa autoe pale ndani ya shamba auweke nje ya shamba, lakini aliujenga, na tunamshukuru kwamba hata leo hii ule msikiti ulikuwa katika hali mbaya sana. Tulipokuwa tunataka kuukarabati, amejitolea kaukarabati yeye mwenyewe. Yaliyobakia kwetu sisi ni mambo machache ya magrili na maaluminium. Kwa hivyo kwa swali lako ni kwamba ni miaka ni hiyo ambayo pale ambapo tutamaliza uandishi wa historia kamili ya mkoa wetu tutakuwa tuna uhakika wa moja kwa moja ni miaka ipi. Nadhani hata mzee Mwakio alivyokuwa akizungumza hapa alizungumza kwamba harakati zao wao walikuwa wakizifanya mwaka 2001, 2003. Lakini zaidi sana, pamoja na kwamba harakati hizo ziko katika sura tofauti, lakini zaidi harakati za mihadhara ya Mbeya hapa ilianza miaka 1980, na wakati huo wahadhiri wakubwa na maarufu nchini ambao sasa hivi Mwenyezi Mungu amewachukua, Mwenyezi Mungu awaghufurie na warehemu, kama Sheikh Ngariba, Sheikh Kawembwa, wakiwa chini ya mzee marehemu naye Abubakar Mwilima, walikuwa wamekuja hapa Mbeya. Nadhani pia alikuwemo Othman Matata, walikuwa wamekuja Mbeya mara kadhaa wakifanya mihadhara miaka ya mwaka 1980 walikuwa wanafanya mihadhara yao hapa. Kwa hivyo utakapozungumza kwamba mihadhara imeanza mwaka 2004, utakuwa umeamua kuzungumza, na nchi yetu ni ya kidemokrasia, nchi ya uhuru, mtu anaweza akazungumza alitakalo, lakini utakuwa umeamua kujifurahisha wewe na huzungumzi uhalisia. Uhalisia wa mihadhara ni huo ulianza miaka 1980, na uhalisia wa ulinganiaji dini wa mkoa wetu wa Mbeya ulianza toka miaka hiyo ya 1700 na kitu, 1800 na kitu, wakina Sheikh Hamza bin Mwanzagu walipokuja hapa kwetu Mbeya miaka 1900 na kitu, tumewashuhudia au wazee wetu walishuhudia sisi tukiwa wadogo, wakina Sheikh Abdallah Swaleh Faris akifanya ziara hapa, wanafunzi wa Sheikh maarufu yule alikuwa msikiti wa Idris Dar es Salaam, Sheikh Hassan bin Amir. Wanafunzi mmoja wa wanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amiri alihamia hapa Mbeya kutoka Morogoro Sheikh Ramadhan bin Uthman Mahindu ambaye yeye katika madrasa alikuwa akisoma alikuwa ni kaka mkubwa wa kina Sheikh Yahya bin Hussein. Kwa hivyo utaona kwamba Mbeya ni mji ambao ulikuwa harakati zake za kidini zimeanza muda gani? Ni muda mrefu, na mabwana wakubwa hao walishakuja Mbeya hapa, na kama nilivyozungumza katika mazungumzo yangu kwamba Mbeya pia ilitoa mmoja kati ya wanazuoni nguli kabisa wa elimu ya dini ya Kiislamu hapa nchini, marehemu Sheikh Amrani Kilemile. Utakaposema hakuna makongamano utakuwa umeamua kusema hakuna makongamano, kwa sababu kama nilivyoeleza, makongamano Mbeya yameanza toka miaka 1980 kushamiri kwake, na makongamano yamefanyika miaka mwanzoni mwa miaka 2000, 2001, 2000, 2003 kama mzee Hamis Mukiwa alivyozungumza hapa, walikuwa wakifanya makongamano sehemu tofauti, na hali kadhalika makongamano tofauti pia yamefanyika hata katika enzi hizi ambazo sisi tumekuwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania hapa Mbeya. Kuna wahadhiri tofauti, nadhani wawili watatu, vikundi tofauti vimeshawahi kuja hapa vikitaka kufanya makongamano, na wao kwa kuwa walikuja kwa kufuata taratibu, walikuja tukakaa nao tukabadilishana fikra, hatimaye tukawaandikia barua za kwenda kupata vibali vya kufanya makongamano. Na nadhani moja kati ya makongamano yaliyofanyika hapa tukiwa sisi viongozi hapa, na kusudia mimi nikiwa shehe wa mkoa, Sheikh Hassan Barazi akiwa kadhi wa mkoa, Sheikh Abbas Juma Mshauri akiwa katibu wa shekhe wa mkoa na katibu wa baraza la mashehe mkoa. Moja kati ya makongamano hayo hata mheshimiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wa rais wa maspika wa mabunge duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alihudhuria. Kwa hiyo utakaponiambia Mbeya hakuna makongamano, si mimi tu, lakini nadhani Waislamu wengi wa Mbeya watakushangaa kwamba unasema hakuna makongamano wakati makongamano ni yamefanyika muda mrefu, yapo na hata sasa hivi yanafanyika. Lakini pale ambapo mtu atasema hakuna makongamano ni kwamba taratibu sahihi anakuwa hataki kuzifuata au hajafuata taratibu sahihi. Lakini taratibu sahihi zikifuatwa, basi makongamano yapo, na sisi ndio wa kuangalia Uislamu katika mkoa huu. Kwa hiyo kwa wajibu wetu huo ni vizuri wenzetu wanapokuja wageni au hata mtu hapa hapa kutaka kufanya makongamano, tukakaa chini tukajengana na tukajua nini ambalo litajiri na tukashauriana ili kuboresha na kufanya jambo liweze kuwa zuri.